Masomo ilikushinda ndio unahangaika ukiambia watu.
Kuna vitu vimewekwa, hao wazee waliweka kwa ile mkuyu ya Toroso ambaye ni ya laana yenye inatakana itolewe ndio iambatane na mlima hiyo isikuwe na vita. Tulipokuwa tunataka kutoa, vijana wenye walichinja watu, wenye walifanya nini, walijitokeza wakasema msituache nje. Hiyo ndio sababu tulienda mahali inaitwa Masek, tukafanya hiyo tambiko, vijana 500, zaidi ya 500 walikuja. Tukafanya hiyo tambiko tukamaliza. Lakini sisi hatukuwa tunajua kwamba kuna watu walikuwa wanatumia hao vijana kwa manufaa yao. Sasa imekuia chungu. Maneno haya yalikuwa ngumu, tukaenda mpaka wakaita sisi, tukaenda kwa county commissioner. County commissioner akatuambia sisi yeye atakuja Cheptais atoe hamuni, kwa sababu sisi tulisema mambo ya bunduki is zero tolerance. Ukitumia bunduki hatutakubaliana naye kama wazee. Na bunduki ilitumia kwa mlima ikaumiza watu. Lakini kwa utamaduni wetu sisi tunaenda wanaita setet, tunaenda na fimbo na mshale na mikuki. Bunduki hakuna. Bunduki ililaaniwa na jamaa alikuwa anaitwa Manyoror. Huyo Manyoror alipewa bunduki na serikali 19 na hiyo 1892 na akaenda kuiba Uganda, ndio akaleta hii shida. Na hiyo jina Manyoror ndio ilitumika tena 207 ikafanya watu wa mlima wakauana. Sasa tukasema zero tolerance kwa bunduki, hatutakubaliana naye. Lakini wenzetu wanaonekana wenye wanafaidika kwa bunduki bado wako ndani. Sasa juzi ikaonekana kwamba county commissioner akatujibu kwamba tutaita mkutano Toroso kwa hiyo muti, sisi naye tuone dangers ya hiyo miti, tuone imekomaa kiasi gani, itatumikaje, itang'olewaje. Lakini jana juzi tulipata habari kwamba county commissioner anatuhitaji Toroso. Tumejipanga jana tukaenda, lakini kufikia saa 1:30 tunaambiwa kwamba mkutano hakuna. Tuliweza kuzuia wenzetu wa Trans Nzoia, tukazuia watu wa Kapsokwony, lakini wenye hawakuwa wamepata habari walifika pale kwa Toroso ambayo askari walikuwa wamejaa. Askari wangeambia watu kwamba mkutano imeahirishwa. Lakini sasa mheshimiwa akakuja na watu wake wakafanya maneno ile walifanya, na ikaonekana kwamba watu wetu wenye walikuwa innocent kutoka Chebiuk hata sasa hivi wako Kopsiro Health Center wanatibiwa, wamepigwa, wameumizwa kwa sababu ya hiyo mkutano. Sasa sisi tukashangaa, mkutano ya county commissioner, mheshimiwa anaweza kuja kuinterfere namna gani mpaka anapiga watu kutumia watu yake, na askari wameangalia tu. Sasa tukaangalia shida iko wapi. Hakuna kurudi nyuma. Sisi tutang'oa hiyo miti kwa sababu ametumia manabii wa Uganda ambaye kwa sasa hivi ako na mtu kutoka Uganda. Gari ya Uganda saa hii iko kwa mjumbe, iliingia jana saa 12 na green Prado na ina tairi nyuma. Na hiyo gari yeye anatumia manabii wa Uganda kuwanyanyasa wanabii ya Kenya. Sasa sisi huyo jamaa baki Uganda na watu yake ya Uganda, watu ya Kenya naye watengeneze tambiko yawe. Sisi ni lazima tutaenda kufanya hiyo tambiko, na serikali haina maneno. County Commissioner alikubali, hata hii fimbo tuliwacha kwa County Commissioner fimbo 3. Hata mjumbe tunaomba pia akuja achukue hii fimbo ambaye hataki. Lakini kwa sababu yeye anakataa, kwa sababu anajua ile fimbo ngine, ile yeye mwenyewe anajua. Na hiyo fimbo tumekataa mlimani, hatutaki. That's why tulitoa vijana 500 kwa hiyo group ya goons. Hata ukiona leo wenye wamefanya fujo pale hawabiti 10. Hapo chini kuna wazee wetu, si, mimi ni mdogo, si ndio? Lakini mimi ndio nimeambiwa enda toa. Nimeambiwa utatoa hapo, kuna kengele itatoa hapo. Hiyo ni ishara ya kufuga ng'ombe. Kwa sababu wazazi wetu walikuwa wanafuga ng'ombe zamani mingi, lakini ukiona sasa hivi vijana, hakuna kijana iko ng'ombe kwa sababu ilifungwa. Ya pili ni kuna jembe sisi naitanga ya kuchapalia wimbi kusirionde.
Sasa hiyo tunaenda toa pale ili impe watu waanze kulima vizuri na wapande mahindi vizuri. Na hiyo kama haitatolewa, mlima itaendelea kuwa maskini na chakula inaendelea kupungua. Hata wewe unaona mwaka huu mlima ilikuwa na chakula, lakini mwaka huu unaona mlima haina chakula, mpaka lori inapeleka leo chakula mlimani ambayo si kawaida. Tulikuwa tumepanga kuyenga pombe leo, tumeyenga pombe tayari. Tulikuwa tunatarajia kuanza kung'oa hiyo miti Ijumaa tarehe 18. Lakini sasa tunashangaa kama serikali haita tu protect. Unaona kama wanaleta goons, huenda sasa itachelewa ama nini. Sisi tunataka serikali, County Commissioner vile alisema sisi tuendelee. Atoe hii wanasiasa, sisi tufungue inji, tumalize hiyo miti na tuende ya Trans Nzoia. Na hiyo ndio sababu nimewapatia hiyo historia, hiyo karatasi. Mwende msome hiyo karatasi vizuri, mweke kwa Facebook, kila mtu asome, iwe wapi wasome, hiyo ndio vitu sisi naenda fanya.
Siku ya leo imetushangaza sana kusikia kwamba watu wamepikwa, hata waandishi habari sijui kama wengine waliumizwa. Yangu tu ni kusema kwamba tumekuja kushuhudia mkutano ya County Commissioner ambaye alipanga kuwa siku ya leo katika Bungoma County. Ile kitu tunakemea vikali sana ni harassment ambaye tunashikwa, familia inapikwa bila sababu, ambaye coordinator amesema kwamba hiyo yote ilifanyika mwaka zile zilizopita. Hao viongozi ndio mbinu ambaye inatumia mpaka leo hii, wangali wanafurahia kwamba tukifanya tandiko ya kusema sisi nataka amani. Amani katika Mount Elgon kwa saa hizi nikiongea mimi ni mzee mashini, mzee wa amani. Kutoka Rokok, Cheptais mpaka Swam, mahali kabila zetu na kabila zingine ambayo tunaishi kwa amani mpaka tunasema sasa waje tufate kitamaduni wetu wa zamani, tuishi vile tulikuwa tukiishi na watu wengine. Kwa sababu mambo ya umwagikaji ya damu vile coordinator amesema hakuna tena katika Mount Elgon, na hii sherehe inaendelea. Mimi nashindwa viongozi ambaye tunasema tulichakua kwa mkono wetu wa uzuri tukapea wino safi aongoze sisi, wanaenda tena kurudi na kusaliti wale vijana ambaye yeye angetafutia kazi, angefanya mambo zingine ile serikali anafanya, anaanza kuleta mambo zingine ambaye ni tayari ni wauaji. Wamekonganisha vijana kwa sababu upande ile wanasema ati hawa ni watu wengine ambaye hatujulikani na sisi ni watu wa Elgon. Hao wasee ambaye wamefanya tandiko ni tandiko ambaye imepita zaidi ya mwaka 100 tukiumia. Kwa hivyo mimi msema mashini Helta, Sabaut Helta, nimepinga vikali sana mjumbe wetu ambaye anatuongoza kwa njia nzuri sana, lakini mahali kama kuangukia tu ameingilia kazi ambaye si yake, na yeye atuchunge sisi wote. Hata hao wazee lazima wachungwe, vijana young generation hiyo wachungwe, kwa sababu hiyo ndio imetuleta. Tumekuja hapa tukikemea kwamba hawa ambaye wameshikwa leo, kuna mzee ambaye atataja ile majina ambaye watu ambaye innocent. Kwa nini hata sasa tukiongea hivi hatujui hiyo mguu iko kuendelea namna gani? Kwa sababu tayari wameweka huko vijana kama askari ambaye wanakonga watu bila kujali na ni wandugu zao. Na hiyo mzee mashini nimekana support elder, wacha tuendelee na sherehe. Baada ya hii mguu ya Toroso tutaenda Endebess. Hiyo ni tandiko ambayo wazee wetu daya walikuwa na shida wakati ule, mpaka wakafanya mambo zingine hapo kama sambi ambaye inaleta tena shida kama hiyo. Sinataka tukimaliza ya Toroso tunaenda Endebess. Nataka tufanye hiyo sherehe ya kuishi na watu yote. Kwanza Endebess Trans Nzoia, si naishi vizuri sana na kabila yote. Hatuna mambo ya kusema ati huyu ni nani, huyu ni nani, hakuna kitu kama.
Leo ilikuwa ni mkutano ambayo ilikuwa imepangwa na County Commissioner, na lengo la mkutano huu ilikuwa ni kuzungumzia huu mkuyu, kwa maana kuna mambo mengi ambayo yamo ndani ya mkuyu ambao wazee wetu wa zamani waliweka, na walisema kwamba ikifika miaka 11 amini 100 itolewe. Hiyo ndio mchakato sisi tumekuwa tukitafuta, na ikikwisha inaleta amani. Lakini kuna wale ambao hawataki amani hata kidogo, wanataka kutumia hiyo furugu kututawala na kutunyanyasa. Ni kitu ambacho tunaweza kulaani ni hii kitendo ambayo inatendeka. County Commissioner ndio aliahirisha mkutano, lakini sasa mjumbe anakuja na goons, na hao goons wanapiga watu ambao wamekuja katika hiyo mkutano. Hata wengine jinsi wamesema wako katika health center wakitibiwa. Ni makosa gani ambao wametenda? Wamekuja katika mkutano ambao unaleta amani.
Haya, angalia sasa. Mimi ni kiongozi katika ukoo yangu ambao tunafuata haya maneno. Tambiko hii wanashika mtoto ni kijanangu Bonventure Chengek. Hata saa hizi tunapozungumza masaa haya anaandika statement Bungoma. Haya, kuna mwingine ameitwa kutoka Nairobi, yeye ni anatoka Nairobi, anaitwa Moses Ndiema, naye akuja andika statement. Why? Mbona wasituite sisi ambao tunaongoza tambiko hii? This is political. This is political. Yaani ile tunaita intimidation politics ambao wanatumia katika Mount Elgon. We are not in a military state ambayo tunasema kwamba tukunje miguu yetu. Hatutaweza. We shall talk and we shall talk. Kwa maana what we want in Mount Elgon is a lasting peace. Na kama kuna mtu ambaye anataka kufuruga watu, serikali inajua. Hata ukienda katika archives yao wanajua katika Mount Elgon nani yuko katika mstari wa mbele katika hii mambo. Eh? Why use unaita watoto kama leo Bonventure Chengek ni mtoto mdogo ambaye hatastahili kuingia katika hiyo tambiko. Hii ni kazi ya wazee, hata ajui historia yake. And then you want to harass them. Alafu, let me tell you the press, what is happening is purely politics. Purely politics. And the politics on the intimidation imekwisha. What we are appealing to the government, surely, tumefanya makosa gani kama Mount Elgon when we want to bring peace? I will give you an example. If Mount Elgon right now iungue, the whole county will be affected. Education, socially and economically. Kwa maanake hii mlima ndio inaleta chakula yote. So are we heading there? Alafu wanasema incitement. What is happening in Toroso right now as we are speaking? It is incitement. Why hire goons to come and beat innocent people, even passers-by? We are appealing to the government, please, can you stop that? Even watoto ambao wameitwa and you are using government apparatus, government machinery to harass them, to intimidate them. Hiyo tunakemea in the strongest terms possible.
Wazee wakachukua Mbukusu mmoja naitwa Mungubesi na Msabaot mmoja wakasika pamoja, kama wameshikana miaraka na watu wako kwa shimo, walikuwa wamewekwa kwa shimo. Basi hiyo clashes between Sabaot na Bukusu imekuwako tangu amani wanapitana, amani wanapitana mpaka sasa. Wakati huu ilikuwa imefika kwamba Msabaot na Bukusu hawawezi kupigana tena, na hiyo tulimaliza juzi. Sasa ilikuwa imebaki tambiko la Toroso. Hapo Toroso kuna miti ambayo inataka kung'olewa kwa sababu chini yake imepandwa, manabii wamepanda vitu yao ndani hapo, ambayo ni ya maana sana kwa mtu Msabaot. Lakini sasa mjumbe, hata huyu mjumbe ni kijana yangu, yeye ni mtu ya ukoo. Sasa anasuia maneno kama hiyo isifanyike. Na 92 sisi Wasabaot wenyewe tulipikana, 207 tukapikana sisi wenyewe. Kwa hivyo tukaona ya kwamba hiyo vitu itolewe ili amani ikuweko. Kwa hivyo amani ndio tumekuwa tukitarajia siku hizi ambazo tunaendelea nazo mbele. Kwa hivyo leo mimi nikatoka nyumbani kwa sababu nilisikia County Commissioner anakuja Toroso. Nilipofika Toroso kweli nikapata vijana teenagers wamekaa, wamesimama, wanaongea ongea. Mimi nikaona hii namna gani hii? Basi nikaona jicho huko, nikaona mheshimiwa ako. Nikaona hiyo group haikuwa mzuri. Nikajiondoa hapo polepole na nikajiendea. Na kitambo niende, mheshimiwa alipatiana pesa, watu wanapatiana vijana shilingi 100 100 100 100 100. Basi na wakatoka hapo wakasonga mbele tena, siwezi kujua ile walikuwa wanaenda kusema huko mbele. Na tayari wazee watatu walikuwa wamepikwa, wamewekwa jeraha.
Mimi nikajificha polepole na kujiondoa hapo na nikarudi mpaka Cheptais sokoni.
Hata kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mimi niko na messages hapa na nita forward kwa security. Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo. Na kuna mtu alisema hapa 207 ilianza kimichezo tu, kimichezo tu, pole pole tu, lakini wakati ilishika moto, wakati ilishika moto, watu walilia na kusaga meno. Na mimi mwenye ninajua mahali watu wetu wamepitia, nitakuwa mtu wa mwisho kuruhusu mambo ya ukosefu usalama katika sehemu hii. Siwezi. Wale wanapanga kuhujumu usalama katika sehemu hii, tutakabiliana na wao vilivyo kwa njia ya sheria. Hakuna kitu yenye mimi sipati yenye sitapeana kwa security agencies. So nataka nikuambia County Commissioner, hii mambo ya mafimbo, if you are not going to take action, hii mambo ya mafimbo is a matter of time kurori, lakini haitachukua muda mrefu. Ukitembea na fimbo ati itakuletea mali, ati inaita ng'ombe gena mata groto, na unakataa kwenda kulima kwa shamba, ati hii fimbo itakuletea mali. We are going to build something like a cult, na consequences zitakuweko.
Sijajua mimi, lakini ninataka kutoa onyo. Mjichunge kusiwe kuna kitu inaitwa cult imeanza kuingia huku kwenu. Eh? Kama ni kweli ukianza kushika fimbo hauogi, sasa kuna shida hapo kidogo. Vile nataka kumaanisha ni kwamba tujichunge kuingia katika cults. Cults are very dangerous. Uliona wale watu walikufa huko Shakahola, ati wakienda ati wakufe ndio wapatane na Mungu. Na nyinyi hii ingine ya fimbo kama ni ina maneno, mimi sijui ni hiyo, ni mheshimiwa nimesikia akizungumza. Mchunge isiwe ni mambo ingine inaletwa kuingiza watu na kuwapa hofu ili waanze kufanya na kufuata watu wengine vile isivyostahili. Mambo hiyo tuchungane naye sana. Eh? Sijui mtu alikufa 1895. Hata nilisikia ati kuna ng'ombe ilinunuliwa ya ndio ita identify pale kaburi iko. Ili identify mheshimiwa, sijui nani alikuwa huko.
Hii fimbo ni amani, na hii fimbo kwa Kisabaot wanaita sitiondet, na kwa Kibukusu mnaitanga kumsitati.
Msitati.
Hii wanachungia ng'ombe. Na samani kama mzee ametoa hiyo fimbo na aweke chini hivi, na amwambie watoto msiruke, watoto huwezi ruka. Sasa sisi kama Wasabaot tumechukua hii fimbo tukasema ara vita hapa, kama wewe una bunduki hakuna, lakini sisi hiyo ndio sababu ya hii fimbo.
Amani, amani.
Pia inatumika tu kwa kuchunga ng'ombe na ni ishara ya amani. That is why watu wote wetu wanatumia fimbo. Lakini hii pia kuna fimbo ya aina hii. Hii fimbo ina identify, inaonyesha watu wa rika. Kuna rika fulani itashika hii. Na si watoto wote wanaruhusiwa kushika hii wala mama. Hata hii mama haruhusiwi, lakini vijana wataruhusiwa. Alafu mlima huo pia sasa kuna hiyo kitu inaleta fimbo. Na hiyo ni bunduki. Na hiyo ndio hii fimbo hii imekataa bunduki tukisha tupa chini.